Zangu, kipindi cha Komunyo Takatifu, ambao watashiriki ni wale tu Wakristo wa Katoliki ambao wamejiandaa, na mapadri tupo, tutakuja karibu na mliko kule nje pembeni. Kwa hiyo msihangaike kuja huku mbele, walio karibu na huku mbele watashiriki hapa mbele, wengine mapadri tutawafikia.
Mwanza marehemu Julius anajulikana sana, lakini Mheshimiwa Angelina naye anajulikana sana pamoja na familia nzima. Kwa umekuwa ni msiba mkubwa, lakini wote ni mashahidi kwamba hii ni familia ambayo iko karibu sana na watu. Kwa tunawashukuru sana, lakini kwa kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi na wizara nzima kwa msaada mkubwa na sapoti waliotoa kwa ajili ya kufanikisha Mwanza, kufanikisha msiba huu. Sisi kama mkoa ilikuwa rahisi pamoja na familia kusimamia. Nawashukuru sana. Baba Askofu, narudia tena tunakushukuru sana kwa kutuendeshea misa. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa heshima kubwa, wanafamilia, Mheshimiwa Angelina Mabula, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, manaibu waziri, bila kumsahau mkuu wetu wa mkoa mwenyeji wetu na wakuu wa mikoa wengine, waheshimiwa wabunge, waombolezaji wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya marafiki wa Angelina Mabula, lakini pia nimesimama hapa kwa niaba ya familia yangu, kwa sababu urafiki wangu na Angelina ni wa historia. Naomba tukupe pole, lakini tunayo nafasi kubwa sisi wote tuliomo humu ndani.
Kwa niaba kimsingi wabunge wa mkoa wa Mwanza, lakini pia nafahamu wako wabunge wengi ambao wako hapa wamejumuika nasi leo, na kwa pamoja hawawezi kupata nafasi ya kuzungumza, ingawa nafahamu nafasi ya mwakilishi wa Mheshimiwa Spika. Lakini sisi wabunge mkoa wa Mwanza na wabunge wengine wa mikoa mbalimbali wanaojumuika kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko hapa kuungana na Watanzania kupitia tukio la msiba uliotukutanisha. Tunakuja kumpa pole Mheshimiwa Angelina Mabula na familia yake, tukitambua kwamba kifo kimekumbwa ni sehemu ya maisha yetu. Na sisi kwa kutambua hilo na tukizingatia kwamba ni siku chache zilizopita tumempoteza baba mzazi wa Mheshimiwa Angelina Mabula na ndugu zake, tunatambua kwamba wako katika kipindi kigumu sana, na ndio maana tumekusanyika hapa kuwatia moyo na kuwaombea. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, kuwafanyia wepesi ili kuhimili mazito yaliyoko mbele yao. Kwa utaratibu wa kibunge, tuna katibu wetu hapa mdogo, Baba Nangolma, ambaye amekumbusha, tutatoa ubani wetu kwa utaratibu tunaofahamu sisi wabunge wa mkoa wa Mwanza, lakini nafahamu wabunge ambao hawatapata nafasi ya kuzungumza hapa, uko utaratibu maalum ambao tunao. Bwana ametoa na sasa ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Job Ndugai, mbunge kutoka wilaya ya Kongwa, wakati najiandaa kuja kwenye msiba huu, aliniomba nije nimwakilishe kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake na hakuweza kuwa pamoja na sisi. Kwa nitumie nafasi hii kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Naibu Waziri Angelina Mabula, kwanza nikupe pole sana kwa niaba ya Mheshimiwa Spika. Kama nilivyosema, anafahamu changamoto kubwa ulionayo ndani ya kipindi cha muda mfupi, lakini jambo kubwa ambalo ameniomba nije nilifikishe na kulisema kwako ni juu ya imani yako ulionayo katika kukabiliana na mambo haya kupitia maandiko matakatifu ambayo umekuwa ukiyasoma kila wakati. Anaamini na anatambua wewe ni mcha Mungu mzuri. Anaomba sana, kipindi hiki kwako ni kigumu, lakini endelea kumwishia Mungu na kumtegemea Mungu, maana kwake yeye hakuna lililo gumu. Lakini la pili, amenituma, anajua wewe ni mbunge mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Ilemela. Anafahamu wananchi wako wamekuchagua na wanayo imani kubwa kwako. Jambo moja kubwa kwa wana Ilemela, Mheshimiwa Spika anaomba, anafahamu mwakilishi wenu kipindi alichokipitia kama binadamu wa kawaida, inawezekana akawa amepoteza furaha, amepoteza ile nguso na nguvu ya kazi kubwa ambayo alikuwa ameiomba, lakini anawaomba sana muendelee kumpigania, mumtie moyo, mumpe ushirikiano ili Mungu amuimarishe na aifanye kazi yake kama alivyokusudiwa. Mungu awabariki sana. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Amen. Asante kwa neno la faraja kwa niaba ya Mheshimiwa Spika. Ni kama amesema maneno hayo ni maneno ya faraja kweli. Tunashukuru. Kwa nafasi hii nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi, nawe utoe maneno salamu za rambirambi.
Mheshimiwa Angelina Mabula, watoto na familia wote ya wafiwa, ndugu zangu viongozi wote mliopo hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, viongozi wa chama tawala, viongozi mbalimbali mliopo hapa wa kijamii na kiroho, na wananchi wote wa Mwanza. Hawa ni viongozi wa serikali wote wamekuja kutoa rambirambi zao kwako Mheshimiwa Angela, mtumishi mwenzao wa serikali, lakini pia kutoa mkono wa heri kwa familia ya marehemu Mabula na kwa Angelina na ndugu kutoa pole kwa Mwanza.
Sana tunapoona mwenzetu fulani mambo haya yanatokea kila mara. Familia hii wametokewa na mambo kama haya kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kwa umoja wetu wote tumekuja hapa kwa kweli kuwapa pole na kuwapa nguvu. Tunajua haya ni mambo yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Hili ni fumbo kubwa sana ambalo binadamu wa kawaida hatuwezi kulifumbua. Kwa hiyo tunakupa pole sana kwa niaba ya serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano, wenzako mawaziri na viongozi wakuu, tunakupa pole sana Mheshimiwa Angela, lakini tunakupa moyo kwamba tuko pamoja katika kipindi hiki kigumu chote, na tunakutakia kila la heri uweze kuwa mstahimilivu katika msiba huu mkubwa. Na kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wizara yangu nawashukuru sana, maana huu ni msiba wangu vile vile. Angelina ni sehemu ya familia yetu sisi kwenye wizara. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu zangu wa Mwanza na wananchi wote mliokuja kutuunga mkono kwenye msiba wa mwenzetu katika familia ya Wizara ya Ardhi. Naibu Mabula kama mnavyojua ni mwenzetu katika ile wizara, tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono. Lakini mimi nina historia zaidi ya Angela. Mimi kabla hajaja hapa alikuwa mkuu wangu wa wilaya ya Iringa. Kwa hiyo tunaunganishwa tangu siku nyingi, sio serikalini. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa uchache sana napenda niseme kwamba kwa niaba ya serikali tunatoa pole nyingi sana. Tunajua maneno mengi tungeweza tukasema, lakini itoshe wote tuyaelewe vizuri, tuyatafakari kwa kina maneno yote ambayo yamesomwa na baba aliyeendesha misa leo. Na tunatoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Askofu, Baba Askofu, kwa kuacha shughuli zako nyingi huko Dar es Salaam kama tulivyosikia, kuja kuendesha misa hii. Tunakushukuru sana, umetupa uzito mkubwa, lakini tutazingatia yote, na naomba waumini wenzangu wote na wote walioingia humu ndani tuzingatie mahubiri ya baba ya leo.
Hivi ni vizuri tufuate utaratibu. Tunaomba sana, kama sio mbunge, kama sio kiongozi wa chama wa ngazi ya mkoa, lakini pia kama sio Kushukuru katika kila jambo, salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo, iwe baya iwe nzuri, iwe baya. Watoto wasogee. Baada ya watoto ni wajukuu. Nimeambiwa wako wawili. Wote kwa pamoja, shada moja. Asanteni. Anayefuata sasa ni Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi. Asante sana. Atakayefuata ni mwakilishi wa Spika, Mheshimiwa Stanislaus Mabula. Hivi hivi inaweza kuwa kama zali baadaye. Haya, atakayefuata ni mwanasheria mkuu wa serikali. Karibu sana. Asante, nakushukuru. Asante. Naomba tuungane wote kwa pamoja kwa sababu kuna maelekezo. Tunawashukuru sana. Baada ya hapa, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella. Karibuni sana.
Niwape sasa baraka ili tuweze kukamilisha shughuli hii kwa baraka za Mungu. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitulinde tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila mkimbilia kwake wewe. Bwana awe nanyi. Utubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.